Naitwa Salum Mohamed Salum, ni msemaji mkuu wa WAUVI mkoa wa Dodoma, tukiwa hapa kwenye banda letu la maonyesho ya Nane Nane toka tarehe 1 mpaka hivi leo mlipotutembelea. Sisi shirika hili ni shirika la wanawake na uchumi wa viwanda. Ijapokuwa wakati shirika linaanzishwa iliwekwa kiwango cha 80% kina mama na wanaume 20% katika kupunguza hali mbaya za kaya, kupunguza umaskini katika nchi, jamii hadi na taifa zima. Kwa hiyo kusudio letu ni kuzichukua familia moja moja na makundi ya watu watano watano kuwafikisha katika ile azma nzima na sera ya uwezeshaji wa wajasiriamali kupitia serikali yetu, hasa Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa hivyo tulianza taratibu tukasogea hadi kufika leo hii tuna wanachama zaidi ya 3,700 katika mkoa huu wa Dodoma. Wanachama ni kutokana na uhamasishaji ambaye nina katibu wangu hapo pia wa hamasa wa mkoa, hiyo ndo kazi yake kubwa kuhamasisha hawa wanachama, lakini tulipitia ngazi za vijiji, kata, kwa kutembea kwa mguu, sababu shirika linapoanza huwa ni kazi ngumu sana kufikia mafanikio, sio kwa kirahisi rahisi. Unapita nyumba hadi nyumba, kwenye magenge, masokoni, madukani, unapokutana na watu kama watu kawaida, mnazungumza, yule anayeelewa anaelewa, lakini haswa juu ya uhamasishaji nina katibu wangu hapo. Changamoto alizokutana nazo na vikwazo vya uhamasishaji, yeye ndo mtaalamu zaidi wa mambo hayo. Hizo kweli zipo, ila kwa sisi katika taasisi yetu hakuna ambaye ameshapitia huko. Sisi tupo na tunamshukuru sana katibu wa viwanda na biashara Mheshimiwa Hashil Athman Abdalla kwa kutushika mkono sisi WAUVI kupitia programu ya Zunguka na Dr. Samia, ambaye ndo tunategemea kuwa mfadhili mkubwa wa uwezeshaji wa wajasiriamali wetu tulio wasajili. Ndio, baada ya uandikishaji wa wanachama, kutokana na kwamba azima nzima ya serikali sio tu kuwakopesha watu, ni kutengeneza taifa la baadaye ambalo lina viwanda vidogo vidogo. Na tukizungumzia viwanda vidogo vidogo tunamaanisha wale watu wenye uwezo kazi wa kuzalisha malighafi mbalimbali, kuweza kuhifadhi vitu ambavyo vingeharibika, aidha kama karanga unapozisindika zina uwezo kukaa muda mrefu, alizeti ikiwa ni mafuta basi haiwezi kuliwa na wadudu. Mtu anapopata ujuzi ule wa kusindika ile alizeti, yeye ni kiwanda tayari. Kwa hiyo kupitia SIDO walipata mafunzo wanachama wetu, na mpaka leo tunaithibitishia serikali na Wizara ya Viwanda na Biashara kwamba tuna viwanda vingi zaidi ya kama 200 na ambapo tayari vinazalisha malighafi ambazo ukitembea utaziona huko. Masoko ndani ya nchi tunashukuru yapo, lakini japo uzalishaji unahitaji bado nguvu ya mtaji, kwa sababu wanachama wetu hata baada ya kupata mafunzo na kuweza kuzalisha, uwezo wao kiuchumi ni mdogo. Kwa hiyo wanazalisha vitu ambavyo hata wakipata soko nje hawana cha kupeleka, vinaishia humu humu. Kwa hivyo kupitia habari hizi tunaiomba pia serikali yetu na wadau wengine ambao wako tayari kwa kuwezesha watu ambao wanajitafutia maisha yao kwa bidii kama hizi, watushike mkono. Mafunzo SIDO tulipewa elimu kupitia watu wa Barcode, kuna watu wa TBS pia tunao. Kama leo hivi tumeanzisha programu ya kusajili majina ya biashara BRELA katika kudhibiti hali kama hizo, na wataalamu kutoka wizarani walitufikia kwa sababu wanatushika mkono, serikali hawajatuacha mbali, kwa sababu ndio tuko connected nao, Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa hiyo katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, kwa kweli Mungu amjalie na tunamshukuru sana, anajitahidi kuwa karibu na hili. Juzi siku 4 nyuma ndo alitupatia timu yake hiyo ya wataalamu wao, na wamepita hapo kututembelea, wametupa elimu juzi, jana na hata leo natumaini watafika. Hapa nina dada ambaye anashughulika na barcode mpaka sasa hivi tunaye, na wadau wengine pia watakuja kwa mida tofauti tofauti. Kwa kweli tunashukuru juu ya hilo, udhibiti wa mali tunazozizalisha unaendelea kuwa salama. Usajili kwa kweli bado tunahitaji sana, na kutokana na Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, ndio maana nimesema tunamshukuru sana na Mungu aendelee kumlinda. Amesema bado serikali inahitaji wale watu ambao wako tayari kwa kupitia njia halali kama hizi na taaluma kama hizi Waandikishe kwa wingi, tuwapatie elimu, wakikizi vigezo, basi ataendelea kuwawezesha. Na ninawaomba watu ambao bado hawajui labda hichi ni kitu gani, ukiacha kuwezeshwa na serikali, elimu ndo msingi wa maisha endelevu. Unapokuwa na elimu kazi, wewe leo ukiweza kutengeneza sabuni kwa mfano, una uwezo tu wa kupiga hesabu ya sabuni unayonunua dukani kwa miezi 6 ukakuta ni 200,000. Ukanunua matirio yako 40,000, 50,000, ukatengeneza sabuni yako ya kuosha vyombo, ya kuogea, ya kusafisha choo, ukaweka nyumbani kwa gharama shilingi 70,000. Utakuwa umeshanusuru pesa. Wewe ni mwanauchumi mzuri. Na utakapokuwa na elimu hiyo wewe utaipata kutoka kwetu, una uwezo kumpa mwanao, mjomba.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.